Jamaa isiyo na mkuu huhama mchana. Jamaa isiyo na mkuu huhama mchana. Methali hii inaleta taswira ya hali halisi, na jamaa katika methali hii ni maana ya familia, kwamba familia isiyokuwa na mkuu ama mkuu wa familia hiyo mara nyingi huhama mchana wakati jua linaangaza. Na mfano hai ni kwamba tumeuona sisi sote katika jamii. Ukiwa mwangalifu sana, haswa mijini mijini, utapata kwamba hapo ndipo kuna familia nyingi, aina nyingi za familia ziko pale, na watu huhama kutoka eneo fulani na kwenda eneo jingine, kutoka mtaa fulani wakienda mtaa mwingine. Jamaa yote ama familia yote inahama, labda kutokana na changamoto aina ainati. Sasa ukifanya utafiti wako ama umeshawahi kufanya utafiti ama hata walijua jambo hili, utaona mara nyingi sana familia zile ambazo zinahama mchana peupe, kunradhi, ashakum si matusi, huwa hazina mkuu wa familia hiyo. Kwa mfano utapata kwamba ni akina mama wanahama tu mchana. Msamehe kama nimewagusagusa. Utapata kwamba wanahama mchana kwa kuwa hawana mkubwa ama baba wa familia ambaye anaweza kuwaongoza. Kwa hivyo wanaona heri wahame wakati jua bado lipo linaangaza, ndiko wahisi kwamba wana usalama. Kwa nini? Mchana kuna watu wengi na watu wawi na wazuri. Kwa hivyo utapata kwamba familia hizi zinapania kuhama mchana ili zipate ulinzi na wale watu. Ima familia ambazo zina wakuu, zina viongozi, kwa mfano mume wa familia, utaona mara nyingi wakifanya kuhama, wanahama usiku ama jioni jioni, wakati jua linaaga. Wanahama jioni wakati jua linaaga. Kwa nini? Wana imani ama imani yao kubwa inategemea mkuu wao ambaye ni baba wa familia, kwamba liwe na liwalo, baba yetu wa familia atatutetea, tuko naye. Iwapo kutakuwepo na mtu ambaye ana nia mbaya dhidi yetu, basi baba yetu usiku huo atatusaidia ama atatuwauni. Ushapata huo mfano? Fanya utafiti wako tu binafsi, utaona kwamba familia nyingi ambazo zinapenda kuhama mchana ni zile ambazo hazina mkuu, hazina baba wa familia hiyo. Sasa turejelee katika hali nyingine, maana ya methali hii, maudhui yake ama muktadha wa methali hii. Methali hii hutumiwa kuwahimiza watu ambao huambiwa watu ambao hawana mtu wa kuwaongoza. Mara nyingi utapata kwamba wanafanya mambo vibaya vibaya, eh? Yaani wanafanya tu mambo yao, wakifanya jambo halifanyi vizuri. Si kwamba halijui, ni kwa sababu hajapata mtu wa kumwongoza.
Chukulia mfano darasani. Mwanafunzi anapofundishwa na mwalimu akaelekezwa katika njia fulani ya kufanya jambo, mwanafunzi huyo atafanya alivyoelekezwa na mwalimu na jambo hilo litakuwa zuri. Vile vile mwanafunzi asipoelekezwa na mwalimu, basi utapata kwamba mambo yake akiyafanya hayafanyi vizuri, anayafanya tu vibaya, ovyo ovyo. Kwa nini? Mwalimu hayupo wa kumwelekeza. Kwa hivyo watu wengi ama watu wengine wanafanya vitu ambavyo haviendani na maelekezo. Hawafanyi hivyo kwa sababu wananuia kufanya hivyo. Wanafanya hivyo kwa sababu ya kutokuwa na mtu wa kuwaelekeza. Panapokuwa na mtu wa kuwaelekeza, ndipo utapata kwamba anarekebika. Sasa methali hii inaelezwa watu ambao wanafanya mambo pasipo na kujua, mambo mabaya pasipo na kujua. Utapata kwamba anaporekebishwa, basi anafanya jambo hilo jinsi linavyostahili. Basi najua umeelimika, na ili wengine waweze kuelimika zaidi na vipindi hivi, endelea kushare, kucomment na kulike. Manake kufanya hivyo ujumbe huu utaenea kote kote kote, na kila mmoja ataweza kuelimika na kupata ujumbe huu ama elimu hii. Ukiangalia kwenye kiwambo chako, viungo vyangu vya mtandao, kurasa zangu za kimtandao vinapita pita hapo. Tafadhali viangalie na uvifanyie jinsi inavyostahili. Basi kufika hapo, ningependa kutia kikomo ama kwa leo kwenye darasa huru la Kiswahili, ikiwa nami Mwalimu Dennis Mwima almaarufu MwalimuWaUlimwengu. Mola tena akituridhia atupe afua, basi tutapatana kwenye kipindi kijacho inshallah.